Habari za hizo za maji yetu ya ITV popote mlipo, karibuni katika kipindi chetu cha habari za watoto, na leo itakuwa nami rafiki yako Allen Zuri, ila sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Haman Suleiman, yeye ambaye yupo studio atakuletea habari hizo za watoto. Karibuni.
Habari za saizi watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Hii ni taifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani, karibuni. Baada ya uji kuondolewa mashuleni, watoto wengi wameonekana kujinunulia vitafunwa vya chai pamoja na vyakula ambavyo huuzwa na mamalishe karibu na maeneo ya shule, na pia wengine wakijinunulia vitu kwenye vibanda ambavyo vimejengwa maeneo ya uwanja wa shule. Hayo yamekutwa katika shule ya msingi Mirambo, wakati watoto hao wakijinunulia vyakula, huku wenzao ambao hawana hela kuonekana wakiwa wamejitenga na kuendelea na shughuli zao nyingine. Watoto hao walikuwa na haya ya kusema.
Nasirika kwa sababu wazazi wengine hawawezi kuwapa watoto wao hela, lazima wape 200 ya kwenda shule na 200 ya kurudi nyumbani.
Wewe ushawahi kukosa hela?
Eh.
Kipindi uji ulivyokuwepo, wanafunzi hiyo alikuwa haipo kile kipindi ambacho uji umetoka, ila kile kipindi uji ambao ulipokuwepo, na kila mwanafunzi kwa kuna muda ambao tunakunywa uji, tunakaa wanafunzi kwa wanashiba na kuwa ni vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi mashuleni watu hawanywi uji?
Ndio, hawanywi uji.
Hii inawaathiri vipi wanafunzi?
Inatuathiri sana, kwa maana mwanafunzi akishiba hata mwalimu anakuwa anamuelewa darasani. Kwa inakuwa inatuathiri sana kwa mwanafunzi kwa amuelewi mwalimu, kwanza kipo ana njaa, anakuwa amechoka. Unakuta mwingine kwa apewi chochote, lakini akija shule anakuta kuna uji, inakuwa kidogo inamtia moyo.
Mwandishi wa habari hizi alitaka kujua juu ya usalama wa vyakula hivyo na usafi kwa ujumla, kuanzia muuzaji na mlaji, na majibu yake akayapata toka kwa mamalishe.
Usafi wangu ni wa vyombo, kusafisha eneo ninalopikia na usafi wangu mimi mwenyewe.
Chakula chako kinaridhisha kwa watoto kula?
Ndiyo, kinaridhisha.
Hujai kupata labda malalamiko yoyote kutoka kwa walimu, wanafunzi wenyewe, labda wengine wameumwa na matumbo, wameumwa kitu chochote?
Hapana, sijawahi.
Naye mwalimu wa shule husika alikuwa na haya ya kusema juu ya tofauti iliyopo kati ya mwanafunzi mwenye uwezo wa kununua vyakula hivyo na ambao hawana kabisa.
Mimi kama mwalimu ninashauri kipindi kile ambacho tulikuwa tunawawezesha kwa kunywa uji, angalau wanatoa shilingi 200 200, ilikuwa inasaidia. Maana baadhi ya watoto wanatoka mbali, wengine hali ya uchumi sio nzuri. 200 200 ile ilikuwa inawasaidia, wakipewa angalau kila siku wanafanya nini? Wanakunywa uji. Na vile vikombe vya uji vilikuwa vinaridhisha kwa sababu ni lishe ambayo imekamilika. Ilikuwa inawekwa mchele, sukari, unga wa dona, na kingine kinawafanya watoto waweze kusikiliza vizuri darasani kwa sababu tayari wanakuwa wameshashiba. Kwa upande wa watoto ambao hawana nafasi ya kupata uji, walikuwa wanasaidiwa kulingana na kile kiwango ambacho kimeandaliwa. Kikiwa kingi, na wale ambao hawana uwezo walikuwa wanaweza kupewa. Sasa hivi hali imekuwa ngumu sana kwa hao watoto ambao hawana uwezo, wanakuja wanatamani chakula ambacho wenzao wanakula, wasiokuwa na chakula inabidi wakae pembeni. Tukisema chakula ina maana kwamba wasiokuwa na pesa, maana uwezo umetofautiana.
Wanafunzi wa darasa la saba wametoa maoni yao juu ya kuhairishwa mara kwa mara mitihani ya moko ambayo hufanyika kimkoa. Wanafunzi hao wameelezea jinsi tabia hiyo inavyowaathiri kiakili na kuwafanya wakate tamaa. Hofu yao kubwa ni juu ya mtihani ya kumaliza elimu yao ya msingi kuwa inawezekana ikasogezwa tena wakati watakapotajiwa tarehe ya mtihani hiyo. Hayo yameelezwa na wanafunzi mbalimbali ambao ndio wahanga wa mitihani hiyo.
Naitwa Amina Mpandula, ni mmoja kati ya wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi St. Maria Academy. Kwa kweli tulikuwa tumejiandaa vya kutosha, kwa kuwa si mara ya kwanza Yetu sisi kuambiwa hivi kuwa mtihani umeahirishwa, basi kwetu sisi tunazidi kukata tamaa. Kama sasa hivi tulikuwa tayari tushakata tamaa, lakini walimu wetu walikuwa wakitushauri kuwa tuendelee kusoma, wakaamua kutupima kwa mitihani ya hapa hapa shuleni. Mitihani ya hapa na pale inakuwa inatupa moyo sisi wanafunzi kwamba tuendelee kusoma na tukisubiri hiyo mitihani siku itavyokuja. Tuliambiwa kuwa siku ya kwanza tungefanya mtihani huu mwezi wa 6, lakini waliahirisha. Tukaambiwa tena tungefanya tarehe 13 na tarehe 14 ya mwezi wa 7, lakini wameahirisha tena. Sisi wanafunzi kama wanafunzi tunakuwa hatupo katika hali ya kawaida, kwa sababu tunadhani kuwa kila siku itakuwa ni hivi hivi, inaahirishwa, kila siku inaahirishwa. Mwisho wa siku hatutokitia maanani, hatutosoma kwa makini, tutapoteza ule umakini wa kusema tusome, mtihani unakuja. Tutakuwa tunadhani kwamba kila siku mtihani ukikaribia kuja wataahirisha, kila siku mtihani ukikaribia kuja wataahirisha. Kwa hiyo tutavyokuja kusema tena hii wataahirisha, ndio utakuta wanaleta. Kwa hiyo tunaweza tukaa tumejiandaa mwanzoni, alafu baadaye mwishoni tunakuja kufanya vibaya, kwa sababu tunakuwa tayari tushapoteza umakini.
Sisi tulikuwa kwenye michezo. Sasa hii michezo iliahirishwa kwa ajili ya mtihani la saba, tuna mitihani, tunabidi turudi mashuleni. Tuliambiwa ni tarehe 11 12. Tulivyorudi mashuleni jana, tukawa tumeshaanza kujiandaa, ndio tukaja kuambiwa mitihani imeahirishwa. Ilituuma sana.
Wewe imekuathiri vipi ukiwa kama mlengo halisi wa darasa la saba ambao umeshajiandaa labda kwa muda mrefu, alafu ghafla unakuja kuambiwa kwamba mtihani wa mwaka ufanyiki tena?
Hivyo ni athiri kwanza, mimi hii elimu bure inatuletea sana madhara, hasa sisi la saba, sababu angekuwa wenzetu mwaka jana waliokuwa wanachangishwa, sasa hivi angekuwa wameshafanya hata mtihani wa wilaya, mkoa, angekuwa ameshamaliza, sababu hivi karibuni tumebakiza mwezi mmoja na siku kama 27 tufanye mtihani wa taifa. Na mtihani wa taifa usije ukashangaa nao unaleta yani kwa sababu ya hii elimu bure.
Sasa hapo elimu bure inakuwa vipi? Yaani elimu bure inaingiliana vipi na nyie kutokufanya mtihani wa darasa la wa moko?
Yaani wangekuwa wanachangia sasa hivi, yani wazazi wangekuwa wanachangia, zimeshakusanywa, tumeshafanya mtihani. Sema hii elimu bure unakuta mara karatasi hazitoshi, mara inaahirishwa. Yani
Kwa labda unataka kuiambiaje serikali labda?
serikali ingeruhusu kidogo michango, afu na walimu wangeshirikiana sana na wazazi, sababu wazazi wanaacha sana walimu.
Lakini pia mpaka rais anapoamua kutoa elimu bure, ameona kuna tatizo, kuna baadhi ya watu hawana uwezo hata kulipa, hata kama ni 5,000, hata kama ni 10,000, kuna baadhi ya watu wanashindwa kulipa. Sasa ukisema tena wazazi waanze kuchangia, huoni kama itakuwa yani kuna baadhi ya wanafunzi watakosa elimu kabisa?
Yaani hiyo sawa ipo, ila sisi la saba yani ndo tunakaa kwenye hayo matatizo. Yaani saa nyingine tunaona elimu bure yani haifai, hasa sisi la saba.
Ulivyoahirishwa, wanafunzi wenzangu walikata tamaa kwa sababu hii ni mara ya pili sasa unaahirishwa. Tulikuwa tumejiandaa vilivyo, mimi na wanafunzi wenzangu tulikesha tukisoma, hatuendi kula mlo hata mmoja, tunakesha darasani tunasoma. Ulivyoahirishwa watu wajisikia vibaya sana na walikata tamaa kuhusu mtihani mingine ijayo, hawana uhakika nayo.
Baada ya kuahirishwa mliambiwa unafanyika lini tena?
Hatukuambiwa kuwa utafanyika tarehe ngapi wala siku gani.
Una ushauri gani kwa serikali?
Mimi nashauri kama wakipanga mtihani unakuja kufanyika ufanyike siku inayotakiwa. Wanatakiwa wajitune wenyewe, siku ambayo inatakiwa kufanyika ifanyike siku inayotakiwa.
Ilituathiri kwa sababu inatupunguzia nguvu ya kusoma zaidi. Hata tutafikiria baadaye katika mtihani wa national kwamba itaweza timetable inaweza ikabadilishwa na tusifanye mtihani wa national siku yenyewe. Kwa hiyo inatupunguzia nguvu ya kusoma sana na kutupa moyo wa kuendelea kufaulu, kwa sababu hii wanavyotubadilishia, mara kwanza walisema tutafanya mwezi wa 4, wakatubadilishia wakasema mwezi wa 6, sasa hivi wamesema mwezi wa 7. Kwa hiyo wanavyotubadilishia hivyo inakuwa vibaya kwa sababu inatuathiri katika masomo yetu.
Lakini wewe uko darasa la saba na muda wote unatakiwa ujiandae kwa ajili ya mitihani. Wewe unafikiri hili alikusaidii wewe hata kama kufanya wamoko, lakini tayari unajiandaa kwa ajili ya mtihani mkubwa?
Ndiyo, kwa sababu tunavyofanya hii mitihani ya moko ni changamoto tunazozipata kwenye mtihani wa national. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu tulivyomaliza, tulivyosikia matokeo kwamba hatufanyi mtihani, tukaendelea kufanya mitihani ya shule ya ndani ya shule, tukafanya mitihani siku ile na tukaendelea kujiandaa kwa sababu ya mtihani wa national.
Unawashauri nini ambao ndio wanahusika na mitihani?
Nashauri wao wanatoa timetable na timetable ifuatwe.
Kwa shule ya Santi Anne Marie, walimu walitafuta njia nyingine ya kuwafariji wanafunzi wao ili wasikate tamaa, kwa kuwa walijiandaa sana kwa mitihani hiyo na hivyo kuwapa mitihani mingine ya shuleni kwao. Hayo yalielezwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Ni kweli kwamba kulikuwa na mtihani wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ilibidi ufanyike tarehe 13, tarehe 14 kwa maana ya Jumatano na Alhamisi ya wiki iliyopita, lakini ukaahirishwa ghafla, na sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tatu hivi. Ibidi ufanyike mwezi wa 6, ukaahirishwa kusogeza mbele kidogo. Sasa hizi umeahirishwa tena kupeleka mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 mpaka tarehe 14 pia ukaahirishwa tena. Ni mbaya kwa maana kwamba wanafunzi wanakuwa wamejiandaa ili waweze kufanya hiyo mitihani, lakini inafika hatua wanauahirisha kwa maana kwamba watoto wanakuwa discouraged, yani wanakuwa wamefanya maandalizi alafu siku moja kabla mtihani unaahirishwa. Kwa hiyo wanakuta wanakata tamaa na maandalizi. Mtihani wa mkoa tu hautoshi kupima uwezo wa watoto wetu. Tumeamua kuendeleza mitihani yetu ya ndani ili kusudi tuende na ratiba, kwa sababu baada ya kuahirisha mtihani huu, kwa sababu tulikuwa tulishajiandaa, tukaamua kwa mitihani mingine mbadala ili tuendelee na program zetu. Mtihani huu ni mdogo, tuna mitihani mingi sana, hatuwezi kusubiri mtihani mmoja tu.
Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni habari za michezo na burudani kwetu watoto. Wanafunzi wa maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam wameonekana wakicheza mipira wakati wa mapumziko huku wakicheza bila ya viatu. Hata hivyo, mwandishi wa habari hizi alipotaka kujua kwa nini hali hiyo imetokea, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Samili.
Samia, hebu niambie kwanza, uko peku? Asilimia kubwa mko peku hapa na mlikuwa mnacheza mpira. Kulikoni?
Tulikuwa tunacheza mpira, huyu hapa ndo akaja.
Unacheza mpira ukiwa peku?
Na socks.
Kwani soksi nayo pia si, kwani soksi ni kiatu?
Hapana.
Kwa nini sasa unacheza mpira bila viatu?
Tutaumizana.
Ina maana kwa hiyo sheria za mpira unatakiwa mtu ucheze mpira ukiwa peku.
Ukiwa unacheza gozi ndo unatakiwa uvae viatu.
Kwa hiyo unacheza mpira huu wa kawaida,
Au uvae viatu.
kuna utofauti gani kati ya mpira wa gozi na huo mpira ulioushika?
Wagozi unachezea magoli makubwa, hapa unachezea magoli madogo ya kawaida.
Lakini yote ni mpira. Sasa kwa nini mimi nataka hebu kwa nini usivae viatu? Waoni kama labda wakati mnacheza unaweza ukakanyaga chupa, misumari ukaumia?
Tunacheza uwanjani.
Sawa, uwanjani. Uwanjani hamna miiba, hamna vyuma.
Vyuma vipo.
Hakuna chupa zilizopasuka?
Zipo.
Ehe, sasa utajikinga vipi ukiumia pale kwa mfano? Unacheza mpira vile ukaumia. Huoni kama utakuwa umepoteza muda wako labda kucheza, utapitwa na vitu vingi?
Ndio. Nitapitwa vitu vingi, nitakosa kwenda shule.
Ehe. Unapenda sana mpira? Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana?
Wa Kitanzania?
Wa Kitanzania.
Ibrahim Ajibu.
Yuko timu gani?
Simba.
Nani?
Simba.
Anaitwa nani?
Ibrahim Ajibu.
Unaiambiaje shule na serikali kama kweli mnapenda kucheza mpira?
Tunaambia watuletee vifaa wa kuchezea mpira na mpira wenyewe wa gozi.
Unaamini ukiwezeshwa utaweza?
Michezo imeonekana kupendwa sana na watoto hasa wawapo mashuleni na kuwafanya watoto kuwa na ukaribu na walimu wao hasa pale wanapocheza pamoja kipindi cha mapumziko. Hayo yalikutwa na wanahabari za michezo ya watoto katika shule ya Santi Anne Marie Academy na kujionea jinsi walimu wa madarasa ya awali wanavyocheza na watoto wao huku wakiwafundisha michezo mbalimbali na kuhakikisha kuwa hawaumizani. Mpaka hapo tunafika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilionyeshwa kwa wiki nzima mara baada ya habari hizi kwa watoto.
Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani, mpaka siku nyingine, asanteni sana na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.